Allah hutengeneza njia pasipokuwa na njia unapokwama, unapohisi kushindwa au unapoelemewa. Maisha hayako vizuri upande wako, uchumi umekwama, afya inadhoofika, familia nayo ni hali ngumu. Islah Islamic Foundation 2024, sisi ni wewe. Loyalty Family Membership. Je, una kadi?
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wetu wa Islah Islamic TV na platform zetu zote za Islah Islamic TV ikiwemo TikTok, WhatsApp, Instagram, bila kuwasahau vipenzi vyetu kabisa katika akaunti mbalimbali ambazo tunapatikana sisi kama Islah Islamic TV. Kwa majina naitwa Alhaji Dr. Sulle, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Islah Islamic Foundation, ambao pia ni wamiliki wa vituo vya dua vya Islah Islamic Dua Center, ambapo leo tukiwa katika mfululizo wa maudhui na mada zetu mbalimbali za kuzungumzia magonjwa ya kibiolojia na yasiyokuwa ya kibiolojia, nitumie fursa hii basi leo kuzungumza nawe kwanza kabla yote kukuamkua na kukukaribisha katika kipindi hiki muhimu kabisa, kipindi kinachozungumzia magonjwa yasiyokuwa ya kibiolojia. Mpenzi mtazamaji, leo tunakwenda kuzungumzia matatizo ya mwanamke mwenye jini mahaba. Kwa lugha nyingine, leo tutazungumzia dalili 15 za mwanamke mwenye jini mahaba. Nitumie fursa hii kukuomba wewe baba, wewe mama, mwanafamilia, mara utakapoipata video hii hakikisha unashare kwa watu wengi zaidi ili wajitambue, waweze kuchukua tahadhari mapema, kwa sababu miongoni mwa watu ambao wanapata madhara makubwa katika mashaitani mara nyingi huwa ni wanawake. Tutaeleza wakati mwingine kwa nini wanawake wamekuwa wanapata madhara zaidi ya mashaitani kuliko watu wote au kuliko wanamume. Leo kama utakwenda kanisani, utaona maombi yanafanyika kanisani, utaona wanawake wengi ndio wanaoanguka kuliko wanamume. Leo ukienda kwenye mkutano wa dua wa Waislamu, vikafanywa visomo vya ruqya, watu wengi watakaoanguka wanawake kuliko wanamume. Nachotaka tu nikiseme katika mazungumzo yangu ya msingi kabla sijaenda kwenye mada ni kukufahamisha wewe mtazamaji wangu kwamba mmoja ya wahanga wakubwa ya nguvu za sheitani au nguvu za giza ni wanawake. Wanawake ndio kundi kubwa linaloathiriwa na madhara ya mashaitani, na kundi la pili ni watoto, alafu baada ya hapo ndio wanafuata wakina baba. Kwa maana gani? Wanawake wengi ambao wana mashetani, athari za majini hao au mapepo wachafu hao au mashetani hao wa kijini wanakwenda kuwaathiri na watoto wao. Yani vizazi vya wanawake wengi vimeathirika kutokana na mashetani walionayo wao wenyewe na vimeenda kuharibu watoto wao. Ndio maana baadhi ya watoto unaweza kukuta hawadumu katika kazi, unaweza kuona watoto hawadumu katika ndoa, unaweza kuona watoto hawadumu katika biashara, hawapandi katika biashara, hawafanikiwi katika biashara. Wamekuwa ni watu wa kuchukiwa, wasiopata mafanikio na kadhalika. Kwa hiyo moja ya sababu zinazopelekea watoto wengi wanaoanza maisha kuharibikiwa maisha yao, kuwa wavuta bangi, wavutaji wa unga, watu wanaoishi maisha ya hovyo, mara nyingi ni wale ambao wanaguswa na miguso ya sheitani wa kijini. Kwa hiyo wanawake wengi wanajikuta wanaingia katika matatizo makubwa ya mashetani, na wanawake ndio kundi kubwa linalosumbuliwa na matatizo ya mashetani. Mpenzi mtazamaji, baada ya maelezo hayo, ningependa kuitumia fursa hii kuzungumza na wewe haya yafuatayo, kwamba katika mada yetu ya leo tutakwenda kuzungumzia dalili 15 za mwanamke mwenye jini mahaba. Mada yetu ya leo tutakwenda kuzungumzia dalili 15 za mwanamke mwenye jini mahaba, lakini pia tutaenda kuzungumzia madhara ama athari zinazompata mwanamke mwenye jini mahaba au mtu anayemzunguka mwanamke mwenye jini mahaba, kwa maana ya mpenzi wako. Ikitokea una mahusiano na mwanamke mwenye jini mahaba, wewe unaathirikaje? Yani wewe unapataje madhara kwa kuwa na mwanamke au kuwa na mahusiano na mwanamke mwenye jini mahaba? Au wewe unapataje madhara kwa kuwa na mke uliyefunga naye ndoa ambaye pia ameathirika na jini mahaba? Katika kipindi hiki tutakwenda kujifunza yote hayo na kuyafahamu. Mpenzi mtazamaji, kumbuke kwamba hii ni Islah Islamic Dua Center ambao ndio wadhamini wakubwa wa kipindi hiki tunaopatikana Ilala Bungoni, barabara ya Sharif Shamba, nyumba nambari 3. Hiki ni kituo maalum. Hiki ni kituo maalum cha dua, tiba pamoja na visomo ambacho shughuli zake zinafanywa kila siku ya Mungu kuanzia majira ya saa 2:30 asubuhi hadi saa 12:30 jioni, na tunatibu hapa magonjwa ya kibiolojia na yasiyokuwa ya kibiolojia. Kwa hiyo wewe ndugu yangu ambaye unasumbuliwa na matatizo ya aina mbalimbali, magonjwa ya aina mbalimbali, magonjwa ya kibiolojia kwa maana magonjwa ya kisayansi na yale yasiyokuwa ya kibiolojia, basi unakaribishwa hapa kwa sababu tuna taaluma ya kutosha kabisa katika kukabili changamoto za magonjwa yote ya aina mbili. Hapa tuna vipimo vya kisasa ambavyo vitakwenda kufanya uchunguzi katika mwili wako na tukagundua tatizo na kukusaidia. Lakini pia hapa tuna utaratibu maalum ambao tunautumia ili kukusaidia kufanya uchunguzi kwa yale matatizo yasiokuwa kibiolojia ili kugundua umepata tatizo gani, unaumwa nini, labda una tezi dume, una tatizo la mifupa, labda una vidonda vya tumbo, una tatizo la uvimbe, ama una tatizo la moyo, ama una tatizo la mfumo wa uzazi, una matatizo ya kisukari, una matatizo ya presha. Haya yote tuna vipimo vya kupima, lakini pia yale yasiokuwa ya kibiolojia tuna utaratibu maalum wa kuyachunguza. Mwisho wa siku tunaondoa matatizo haya kwa njia iliyo bora ya visomo vya rukia, dua pamoja na dawa za mimea asilia ambazo walila alhamdu zimekuwa zikitoa matokeo mazuri ya kukusaidia kila ambaye amepita katika mkono wetu. Mpenzi mtazamaji, wanawake wengi wana tatizo la jini mahaba bila ya wao wenyewe kujitambua. Na baadhi ya wanamume ambao wanaishi na watu wenye majini mahaba pia kwa bahati mbaya sana wamekuwa hawatambui kwamba wake zao wana matatizo ya majini mahaba. Kama nilivyoeleza mwanzoni, majini mahaba au jini mahaba ni moja kati ya mashetani wachafu. Ni katika majini watano wakorofi ambao yuko tayari kufa lakini asitoke ili kuweza kumtesa, kumsumbua na kumpa shida yule ambaye amemuingia katika mwili wake kwa namna yoyote. Kwa hiyo ninachotaka tu nikueleze mpenzi mtazamaji wangu kwamba unaposibiwa na tatizo la jini mahaba, wewe umepatwa na tatizo kubwa na unahitaji msaada wa kina kutatua changamoto ya matatizo yanayokuzunguka. Mpenzi mtazamaji, dalili za mtu kuwa au mwanamke kuwa na jini mahaba, kuna takribani dalili 15 zinazoweza kukuthibitishia wewe mwanamke una jini mahaba au mke wako ana jini mahaba au mpenzi wako, kwa maana mwenzi wako wa mahusiano ambaye mmekuwa mkidumu kwa mahusiano amekuwa na jini mahaba. Kuyajua haya mapema yatakusaidia kufanya maamuzi. Endapo utagundua tatizo hili kabla hujamuoa, basi ni vizuri kumsaidia kwanza kwa tatizo hilo kabla ya kufunga naye ndoa, kwa sababu matokeo ya kufunga ndoa na mwanamke mwenye jini mahaba yanaweza kutengeneza madhara ya kiuchumi, mahusiano, mapenzi na hata furaha ya ndoa katika nyanja zote bila ya wewe kutarajia. Wanaume wengi ambao wameoa wanawake wenye majini mahaba au wameanzisha mahusiano na wanawake wenye majini mahaba wamejikuta katika kipindi kifupi tu cha kuingia kwenye mahusiano hayo au ndoa hizo, wamefilisika mfilisiko usiokuwa wa kawaida. Alikuwa anaweza kufanya biashara, uchumi mzuri, pesa anapata, mipango inanyooka, lakini baada tu ya kuingia kwenye ndoa au mahusiano na mwanamke fulani, hapo hapo anajikuta tayari mambo yake yanaanza kuharibika. Ile biashara aliyokuwa akiifanya mara kwa mara Tena zinakuwa hazina matokeo mazuri, anapoteza wateja, wengine hata ikibidi kupoteza kazi. Baadhi ya wanamume wamepoteza kazi baada ya kipindi kifupi tu cha kuingia kwenye mahusiano na wanawake fulani au kuingia katika ndoa na wanawake fulani. Na kimsingi ni kwamba sababu kubwa za baadhi ya wanamume kujikuta wanaingia katika changamoto hizi mara nyingi zinasababishwa na tatizo la wanawake hawa kuwa na majini mahaba. Ndiyo maana nikasema leo nizitaje dalili 15 za mwanamke mwenye majini mahaba ili wewe ndugu yangu ujitathmini hapo nyumbani, wewe na mkeo. Je, mkeo ni changamoto katika maisha? Katika yale mambo 6-7 nitakayoyataja yanayomdhuru mwanamume au familia kwa ujumla kwa kuwa na mahusiano na mwanamke mwenye jini mahaba, wewe tayari ameshakupata? Na kama yameshakupata, nini ufanye kujinasua na kujiokoa katika hali hiyo ambayo kama utaiacha tarajia utakufa maskini au mwenye maradhi sana au mwenye msongo wa mawazo na kadhalika na kadhalika. Mpenzi mtazamaji, kuna baadhi ya wanamume pia wameingia kwenye mahusiano na wanawake au ndoa, wakajikuta walikuwa wakulima wazuri, wakipata vyakula na kufanya biashara za mazao za kutosha, lakini mwisho wa siku baada ya kujiingiza katika mahusiano au ndoa na wanawake hawa, wanajikuta hali yao ya kiuchumi katika kilimo imeporomoka na kuharibika bila ya sababu ya msingi. Mpenzi mtazamaji, baadhi ya wanawake wameharibiwa, wanamume wameharibikiwa katika mlango wa ufugaji. Mwingine alikuwa mfugaji, si mkulima, lakini alikuwa mfugaji. Kwa sababu ya kuwa na mahusiano ya mwanamke mwenye jini mahaba au mwenye ndoa na mwanamke mwenye jini mahaba, mwanamume anajikuta hali yake ya kiukulima na ufugaji inaharibika. Na baadhi ya wanamume wengi, ufugaji uliokuwa ukiwatosheleza kupata maisha umekuwa ndio chanzo cha kufungua ugumu wa maisha na kujikuta yuko katika hali ngumu ya maisha katika maisha yake. Kwa ufupi tu ni kwamba ukiwa na mahusiano au ndoa na mwanamke mwenye jini mahaba, kuna uwezekano mkubwa ukaharibu kazi au ukaharibu biashara au ukaharibu kilimo au ukaharibikiwa katika ufugaji. In short ni kwamba kuwa na mahusiano au ndoa na mwanamke mwenye jini mahaba bila ya kufanya hatua za msingi za kutatua changamoto inayomkabili mwenzi wako, andika ni miongoni mwa watu watakaoathirika kiuchumi, au unaweza kujipata kuwa na maradhi yasiyokuwa na tiba. Baadhi ya wanamume ambao wameoa wanawake wenye matatizo ya majini mahaba wamejikuta wako katika maradhi, wameingia katika dimbwi la magonjwa yasiyopona wala kutibika. Unajikuta una tatizo la nguvu la kiume ambalo hukuwa nalo mwanzo. Wengi wao wamejikuta wanapata maumivu ya chini ya kitovu kama wanangili ambalo hawakuwa nayo mwanzo. Wengi wao wamejikuta pia wamepata tatizo la kuharibika kwa mbegu zao za kiume, hawawezi kuzalisha tena. Baadhi ya wanamume wapo kwa kuoa wanawake wenye majini mahaba wamejikuta badala ya kuzaa kupata watoto na kumzalisha mwanamke, sasa mbegu zinakwenda kusoma hazina uwezo, au zinakuwa mbegu butu, au zinakuwa mbegu sio za kutosha. Mwisho wa siku mwanamume huyu hawezi kutungisha tena mimba. Kimsingi madhara ya jini mahaba kwa mwanamume ambaye ameoa mwanamke mwenye jini mahaba yako mengi sana, hatuwezi kuyamaliza yote kwenye kipindi hiki, isipokuwa tutajaribu kueleza kwa ufupi ili kukusaidia mpenzi mtazamaji wangu namna gani unaweza kupata msaada, na ikikupendeza, karibu Islah Islamic Dua Center. Tuna huduma nzuri ya uhakika ya kukidhi haja ya matatizo hayo na kuondoa changamoto zinazokuzunguka zinazosababishwa na majini alionayo mke wako. Nakumbuka tu leo tunazungumzia majini mahaba. Leo tunazungumzia majini mahaba. Majini wako wengi, kuna aina zaidi ya 400, 660. Kuna aina ama koo zaidi ya majini aina au koo 660. Leo tunazungumzia kundi moja tu lenye aina 19 za majini ambao hawa wanajulikana kama majini ashku au majini mahaba, ambao wallahi mpenzi mtazamaji wangu ni changamoto sana, na watu wengi wanaishi maisha Mabovu katika familia yao, sababu ni kuwepo kwa jini mahaba katika familia hizo. Na leo tunazungumza zaidi mwanamke, wakati mwingine tutakwenda kumzungumza na mwanamume. Haina maana kwamba wanamume hawawezi kupata majini mahaba. Haina maana kwamba mwanamume hawezi kusibiwa na jini mahaba. Mwanamume anapatwa na jini mahaba, anashikwa, anasibiwa na anaharibiwa maisha. Lakini kwa kuwa leo tunakwenda kuzungumzia wanawake, basi nitazitaja dalili 15 ambazo zitakujulisha kwamba mwanamke huyu ana jini mahaba. Na wewe ambaye ndio mwanamke, ukiwa umepata dalili hizi na kuzifahamu na kujitathmini, ukaona baadhi ya dalili hizi unazo, basi ni vizuri kumwambia mwenzi wako mkazitatua changamoto hizo mapema ili kusaidia kusukuma mbele maendeleo yenu, kwa sababu kwa kubaki na tatizo hilo inaweza kuwa tatizo la familia katika maisha yenu yote. Mpenzi mtazamaji, baada ya maelezo haya, kabla sijaingia kuzitaja dalili hizi, ni kuombe basi na niwaombe wadhamini wetu Islaah Islamic Foundation waweze kutuletea ujumbe muhimu, ujumbe mahsusi, ujumbe ambao kila mmoja ningetamani aungane nasi katika ujumbe huu. Pengine ingekuwa ndiyo njia na changamoto nyepesi ya kutatua changamoto ya haya ninayokwenda kuyaeleza ya kusibiwa na jini mahaba kwa mwanamke.
Allah hutengeneza njia pasipokuwa na njia unapokwama, unapohisi kushindwa au unapoelemewa. Maisha hayako vizuri upande wako, uchumi umekwama, afya inadhoofika, familia nayo ni hali ngumu. Islaah Islamic Foundation 2024, sisi ni wewe. Loyalty Family Membership. Je, una kadi?
Mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu umelisikia tangazo na bila shaka umefikia maamuzi ya kuchukua hatua kuhakikisha kwamba wewe umekuwa mmoja kati wa wale member family ama Royal Member Family wa taasisi ya Islaah Islamic Foundation, na kwamba utakuwa nasi katika kuhakikisha kwamba tunafaidika na taasisi hii ya Islaah Islamic Foundation. Mpenzi mtazamaji, dalili 15 za mwanamke ambaye anakisiwa ama anahisiwa kuwa ana jini mahaba ni hizi zifuatazo. Dalili ya kwanza, mwanamke kuwa na hasira. Mara nyingi mwanamke mwenye jini mahaba anakuwa na hasira sana, na kwa hasira hizo anakuwa ni mtu mwenye tabia ifuatayo. Anakuwa na dalili ya pili sasa, yani anakuwa na majibu ya ovyo. Yani kwanza anakuwa na hasira, mbili anakuwa na majibu ya ovyo, yani hajali, yani yeye hajali kabisa, hajali thamani ya mwanamume, hajali thamani ya boyfriend wake, hajali thamani ya mumewe, yani anajibu hovyo tu. Anaweza kujibu jibu ambalo mpaka unajiuliza huyu anayemjibu ni nani kwake. Ukimwona mwanamke ana majibu ya hovyo, mara nyingi mwanamke huyo anaweza kuwa anasibiwa na jini mahaba. Dalili ya tatu ni kuwa mkali muda mwingi. Dalili ya tatu, mwanamke mwenye jini mahaba anakuwa mkali muda mwingi, yani mara nyingi anakuwa mkali na anaweza kutembeza bakora zisizokuwa na sababu kwa watoto, kwa sababu anakuwa na hasira nyingi, anakuwa mkali na kila jambo yeye anahisi reaction anayoifanya ya kupiga, kuchapa ndio kitu ambacho yeye kinamfanya apate relief na kuona amepunguza lile dukuduku na hasira aliyonayo. Dalili ya nne ni kupenda kufanya tendo la ndoa. Mwanamke anapokuwa na jini mahaba anakuwa hapendi tendo la ndoa. Ukimuona mkeo hapendi tendo la ndoa, yani nafika mahala, ukifika muda wa tendo la ndoa anasingizia kuumwa, anatafuta mgombane, anaweza kuanzisha sababu yoyote inayopelekea mlale kila mtu yuko kwake, na pengine kukwambia mimi sitaki kufanya mapenzi. Hiyo ni dalili ya kwamba mke wako au mpenzi wako ana jini mahaba. Kwa hiyo ukimwona mwanamke hapendi kufanya tendo la ndoa, huyo ana jini mahaba. Dalili ya tano ni kushindwa kudumu katika ndoa. Dalili ya tano, mwanamke anashindwa kudumu katika ndoa au mahusiano. Dalili ya tano, mwanamke anashindwa kudumu katika ndoa. Mara nyingi anajikuta Akikaa kwenye ndoa anatafuta tu sababu, anaachwa, anaanzisha mahusiano mengine, anaingia katika ndoa, baada ya muda anaachwa, anaanzisha mahusiano mengine, baada ya muda anaingia, anaachwa. Yani kwake kuachwa na kudumu kutokudumu katika ndoa haoni shida kwake, hiyo inakuwa kama fashion. Ni mtu ambaye anapenda kuishi katika mazingira ya kubadili badili ndoa na mahusiano. Dalili ya tano. Dalili ya sita ni kubadilisha mahusiano mara kwa mara. Anaweza kuwa hajaolewa na hapendi kuolewa. Yani dalili nyingine kuwa hapendi kuolewa. Yani anatoa sababu nyingi za kukataa kuolewa. Anaweza kusema kwani hao wanaoolewa wana nini? Wanaoolewa wamepata nini? Kwani kwenye ndoa kuna nini? Na kuna wakati we mwenyewe mwanamke unahisi hata kama uko ndani ya ndoa, yani unahisi kuishi bila ya ndoa kwako ni bora kuliko kuishi kwenye ndoa. Ukijiona mwanamke unahisi unaweza kuishi bila ya ndoa na ndoa kwako sio jambo la lazima, wewe una dalili ya kuwa una jini mchafu, tena ni jini mahaba. Asikudanganye, anakutoa katika reli ili uwe mzinifu, ili uishi katika maisha ya haramu, ili upate kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo pia dalili ya sita, unakuwa ni mwanamke unayebadili mahusiano mara kwa mara. Wanawake wengi wenye tatizo la jini mahaba wanabadili mahusiano mara kwa mara. Yaani haoni shida leo kuanzisha mahusiano haya, baada ya muda akawa na mahusiano mengine. Dalili ya saba ni kuchukiwa na mume bila ya sababu. Dalili ya saba ni kumchukia mume bila ya sababu. Mwanamke mwenye jini mahaba pia, moja kati ya dalili anazopata ni kumchukia mwanamume bila ya sababu. Kuna wanawake hampendi tu mwanamumewe na hana sababu za msingi za kumchukia mumewe, anajikuta tu hapendi kubaki katika ndoa na anamchukia mume bila ya sababu za msingi, na anaweza kumwanzishia sababu nyingi sana ambazo zinaweza kumfanya asikae karibu na mumewe wala kuishi katika maisha ya furaha na mumewe, kwa sababu mara nyingi anakuwa anamchukia mumewe. Na inawezekana akiwa mbali anamisi mume na kumkumbuka, lakini akiwa karibu anaanzisha vikwazo, migogoro, magomvi na mambo yasiyokuwa ya maana, ili mradi tu wasiishi kwa amani, waendelee kusema, waendelee kugombana, waendelee kuteta na hivyo na kadhalika, kwa sababu atakuwa ana dalili za jini mahaba. Kwa hiyo mwanamke ukijiona una dalili hizi kwamba wewe unamchukia mumeo bila ya sababu za msingi na unaanzisha magomvi yasiyokuwa na sababu, wewe una dalili za kuwa una jini mahaba. Dalili ya nane ni tabia ya kubadilika badilika kwa hedhi. Wanawake wengi wenye tatizo la jini mahaba, hedhi zao haziweki utaratibu, haziwi na usawa. Yaani mwanamke anakuwa hana hedhi iliyonyooka, kwamba kama ni siku tatu tatu, kama ni siku tano tano, au mzunguko wa siku 24 au siku 28 au siku 26. Anakuwa na mabadiliko mabadiliko katika hedhi. Yaani mwanamke anakuwa na mabadiliko katika hedhi. Anaweza mwezi huu akawa mzunguko wake siku 26, mwezi ujao siku 30, mwezi ujao siku 22, mwezi ujao kablidi mfululizo, mara ameblidi hapati damu mfululizo, hapati hedhi kwa muda kadhaa na kadhalika. Ukimuona mwanamke au mwanamke ukijiona una dalili hii, hedhi zako zina tabia hii, basi wewe ni mmoja wa watu ambao wanasibiwa na jini mahaba. Au ukaona mwanamke hupendi mahusiano, alafu inatokea siku unakubali sasa, angalau kibinadamu umekuwa huna mahusiano, leo unasema acha nikubali kuwa na mahusiano na fulani na acha nikaanzishe. Umeamka asubuhi, tarehe yako ya kublidi imepita, na unapanga sasa kutoka kwenda kwa yule bwana kwenye appointment ambako mkikutana kwa namna yote mwanamume atataka kuingiliana na wewe, kukutana na wewe kimwili. Basi kabla hujaenda uko njiani unajikuta wageni wa Msimbazi hao wamefumuka, Simba Sports Club iko uwanjani, na ukifika unajikuta uko ndani ya hedhi ambayo hukuipanga. Ukijiona una dalili hiyo, wewe mama yangu, wewe dada yangu, wewe binti yangu, jua wewe una tatizo la jini mahaba. Ni katika dalili za kwamba una jini mahaba, na hiyo ni katika dalili ya nane ya kwamba hedhi yako itakuwa na tabia kubadilika badilika. Dalili ya tisa, mwanamke mwenye jini mahaba huwa hashiki mimba, anakuwa na sababu za kuto kushika mimba. Dalili ya tisa kwa mwanamke ambaye ana jini mahaba, mara nyingi Huwa ana tatizo la kutokushika mimba bila ya sababu za kitaalamu. Dalili ya tisa, mwanamke ambaye ana jini mahaba mara nyingi anakuwa na tatizo la kutokushika mimba bila ya sababu za kitaalamu, au anaweza kuwa na shida za hormone imbalance muda wote. Yani akipima ana tatizo la mparaganyiko wa vichocheo, hormone imbalance, au anaweza kuwa na tatizo la fibroids, ana uvimbe, au anaweza kuwa ana dalili kama za mimba, lakini akienda kupima mimba hana. Yani ana dalili zote za mimba, constipation anapata, ni choo kuwa kigumu, anapata kichefuchefu, tumbo kujaa gesi, kuwa kubwa tumbo. Hizi zote ni katika dalili kwamba mwanamke huyu ana tatizo la jini mahaba, na ndio maana anakuwa na tatizo la kutokushika mimba, japo anaweza kuwa na dalili zote za mimba, lakini hawezi kushika mimba kwa sababu anakuwa na jini mahaba. Dalili ya 10 ni pamoja na kuharibika kwa mimba au watoto kufa mara kwa mara. Dalili ya 10 ni pamoja na kuharibika mimba na watoto kufa mara kwa mara. Mara nyingi mwanamke mwenye jini mahaba pia ana tatizo la kuharibika mimba. Wanawake wengi wenye majini mahaba mimba inaharibika chini ya miezi miwili. Yaani mtu ana mwanamke ana mimba ya mwezi mmoja miwili inachoropoka, miezi miwili mitatu inachoropoka, miezi minne mitano sita inachoropoka. Na hii inaweza kwenda mbali zaidi hata ikasababisha watoto kufa. Yaani sio tu kutoka kwa mimba, au mwanamke akawa anazaa watoto pale anapomzaa ndo anakufa, au anakaa baada ya siku chache anakufa. Mmewahi kusikia kwenye vyombo vya habari mtu mmoja amewahi kufikia mahali amezaa watoto 7 na mume wake, wote wa kiume na wote walikufa. Kila wanapofikia miezi 6 7 wanakufa, miezi 6 7 wanakufa, miezi mitatu miwili wanakufa. Nini sababu? Au mwaka mmoja mitatu anakufa. Yaani mtoto wengi wanakufa chini ya umri wa miaka 5, wanakufa kufa bila sababu za msingi. Anajikuta kesha shika mimba mara 4 5, lakini ana mtoto mmoja, nyingi zimetoka. Huyu anaweza kuwa na dalili za mimba, amini ana dalili za jini mahaba, kwa sababu moja ya dalili za jini mahaba, mwanamke kuwa na jini mahaba, dalili ya 10 ni pamoja na kuharibika mimba au kufa watoto mara kwa mara bila ya sababu za msingi. Dalili ya 11, mwanamke anachukiwa na watu bila ya sababu. Dalili ya 11, mwanamke mwenye jini mahaba anachukiwa na watu bila ya sababu, na hii inaweza kumfanya mwanamke huyu akawa hana mahusiano mazuri na watu. Ndio inaweza kusababisha hawezi kuwa na shida akaenda kukopa kwa mtu akamrudishia, japokuwa yeye anaweza akakopwa pesa, na akikopwa pesa haendi, yani hapewi. Yeye akiomba pesa kwa mtu hapewi, na yeye akimkopesha mtu pesa huyo mtu harudishi. Hizo ni dalili za kuwa mwanamke atakuwa anachukiwa. Sababu inayopelekea ukikopa pesa watu hawakupi, na ukikopesha watu pesa hawakurudishi pesa yako, ni hii dalili ya 11 kwamba mwanamke atakuwa anachukiwa na watu bila ya sababu. Na anaweza kujikuta anachukiwa hata kazini. Baadhi ya wanawake wameingia kwenye biashara, wanafanya biashara, labda wanauza mandazi au mamantilie au biashara nyingine yote ambayo ina watu wengi, na pengine yuko hapa anapika chakula kizuri au ana biashara nzuri, mwingine yuko mahali pengine mbali kidogo na hapo, lakini wallahi watu wako tayari atoke hapa alipomfanya biashara huyu, hapa kwenye genge lako, hapa kwenye sahani yako ya mandazi, hapa kwenye biashara yako, mtu akaenda kununua mtaa wa tatu na wewe hapa unauza, lakini hakuna anayefikiria kuja kununua kwako mpaka wamalize wale kule, wewe ndio uze, mpaka amalize wa jirani yako, wewe ndio uze. Kumbe wakati mwingine jini mahaba inaweza kuwa ni sababu ya wewe kuwa watu wanakuchukia na biashara yako wanaichukia. Kwa hiyo dalili nyingine ya mwanamke mwenye jini mahaba ni mwanamke kuchukiwa na watu bila sababu, na inawezekana toka fika mahala ukaanzisha biashara sehemu ukafukuzwa bila sababu. Kama unafanya biashara, hiyo biashara ikawa inakufa bila sababu, inachukiwa. Na kama ni mfanyakazi ukajikuta unafukuzwa katika kazi bila sababu za msingi, unatolewa kazini, na wanawake wengi wametolewa kazini bila sababu za msingi. Dalili ya 12 ya mwanamke mwenye jini mahaba ni kuwa na matumizi mengi yasiyotosheleza kipato cha mume. Dalili nyingine ya kuwa mwanamke ana tatizo la jini mahaba ni mwanamke kuwa na kipato kinachozidi matumizi ya kipato chake. Yaani mwanamke anakuwa na matumizi makubwa kuliko kipato anachokipata na mumewe. Ukimuona mkeo nyumbani, ukiacha 2000 mnakula maharage, ukiacha 15,000 watoto wanakula maharage, ukiacha 2000 watoto wanakula mchicha, Ukiacha 2000, 14,000 siku hiyo watoto wanakula mchicha. Ukiona mkeo yani matumizi yake yamekuwa makubwa kuliko kile mnachokitumia, basi jua mkeo anaweza kuwa na dalili ya jini mahaba. Ukiona mkeo umemkabidhi 200,000, 50,000, 60,000 hizi hapa za chakula, ulipokuwa unatoa 5,000 5,000, 50,000 mlikula siku tano, lakini umempa 5,000 za pamoja, from nowhere siku mbili anakuambia pesa hakuna, na kweli hana pesa. Hizo ni dalili za kuwa mkeo ana jini mahaba, yani ana matumizi unnecessary ambayo yanasababisha asiweze kuwa na akiba, kwa sababu jini kanuni yake ni kumzuia mtu kutokuwa na akiba. Yani ukiwa na jini mchafu mahaba mwilini, nyumbani kwenu kuweka akiba ni jambo mnaweza mkasahau. Yani nyinyi maisha yenu yatakuwa kila siku ya kukimbiza tonge na pesa ya kujitibu, ili maisha yenu kila siku yawe ya kugombana na kutokuelewana, ili mradi muende mkavunje ndoa, ili msiendelee na maisha ya ndoa. Kwa hiyo dalili nyingine ya 11, ya 12 ni kuwa mwanamke ana matumizi mengi yasiyotosheleza kipato chake au kipato cha mumewe, ambayo yanaweza kuwasababisha kuwaacha na madeni, ambayo yanaweza kuwasababisha kuwafanya muishi na madeni. Wako wafanyakazi wengi leo wanaishi na mshahara wa madeni. Yaani ikifika tarehe 15 mshahara ushaisha, anaendelea kukopa, na ukifika mwezi yanasababishwa na kuzungukwa na tatizo la majini mahaba. Lakini dalili ya 13 ya mwanamke mwenye jini mahaba, anaposhiriki jambo lolote lenye mafanikio, jambo hilo linakufa. Mfano, labda wewe unataka kujenga kimoyo tu na mapenzi, ukamwambia mke wangu, mwezi huu au mwaka huu natarajia kufanya biashara kadha kadha kadha, na kama dili hii itakaa vizuri nitapata milioni 8. Natamani ninunue kiwanja ili kile kiwanja tuanze ujenzi tupate mahala pa kukaa. Kile kitendo tu cha kumtamkia yeye, kwa maana umemshirikisha na akajua kuna mpango wa kupatikana pesa utakao kujengea, utakao kufanya mnunue kiwanja. Yani andika hiyo pesa upati, na ukiipata itapata matatizo na hicho kiwanja hununui. Kwa nini? Kwa sababu umemshirikisha mtu mwenye jini mahaba, kila jambo zuri analoshirikia lazima liharibike. Kwa hiyo tutazame maisha yetu, wakati mwingine tunashindwa kufikia mipango na mafanikio kwenye mipango kwa sababu wengi wetu pia tunaishi na wanawake wenye majini mahaba. Tunahitaji msaada na hatujui msaada tutaupata wapi. Lakini mimi naamini msaada upo. Ukipata mtu mwenye taaluma ya kutosha kukuondoa katika tatizo hilo, utajikuta unaanza maisha vizuri na maisha yanakwenda vizuri bila ya mashaka yoyote. Lakini pia mwanamke anaweza akashiriki jambo lisilo hilo. Anaweza tu akashiriki jambo jingine. Mfano, mnaanzisha kikoba au biashara yoyote au pato, biashara ya kuchangiana fedha. Labda kijumbe ndo anaweka pesa kila baada ya muda fulani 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 ndo anapokea, au mna kikoba fulani ambacho kila baada ya muda watu watapokea kiasi fulani. Wallahi kuna baadhi ya watu kwa namna wake zao walivyo, yani yeye atakiingia kwenye kikoba cha watu, hicho kikoba kitaharibika. Akiingia kwenye mchezo wa kukausha damu na mkausha damu kweli. Yani inafika mahala yeye akiingia katika jambo la wanawake wenzake au wanamume litakalowasaidia kupata manufaa, kupata uchumi, hicho kikoba kitavunjikia nyumbani, njiani, na watu wengine watadhulumiwa, na ikibidi hata muendesha kikoba afe, au pengine hata sio kama muendesha kikoba afe, basi kuna mtu atatoroka na pesa au kijumbe atakamatwa au ataibiwa, yani ili mradi tu kwa sababu yeye kashiriki katika jambo la manufaa, wale wote waliopanga jambo hilo wanajikuta wameanguka. Kwa hiyo hata kama mlikuwa na jambo, mmeanzisha kikundi, mkawa mnakwenda vizuri, mnaweka pesa zenu, mnapanga mipango, mnakopa, mnarudisha, mnakopa, mnarudisha, naona tunataka watu wengi zaidi, tutafute wanachama zaidi, tuwe na pesa zaidi, mambo yaende. Akiingia mtu mwenye kimavi kinachosababishwa na tatizo la jini mahaba, hicho kikoba chenu hapo ndo itakuwa mwisho, huo upato wenu hapo ndo utakuwa mwisho, huo umoja wenu hapo ndo utakuwa mwisho, kwa sababu yeye itakuwa ni sababu ya kuharibu na kila kitu kitakwenda kombo. Kwa hiyo niweze tu kusema kwamba mara nyingine makundi na vikundi vingi havifiki mafanikio kwa sababu ndani ya familia ya kikundi husika kuna watu wana majini mahaba wanaokwenda kuharibu mambo ya watu. Kwa kuna baadhi ya wanawake akishiriki jambo lenu, hilo jambo linaharibika. Hata wewe ukiwa unataka kununua gari, unataka kufanya biashara, ukamshirikisha tu mkeo, basi hilo jambo halitafanikiwa na wengi Ninayasema haya ni ushahidi kwenu, mnayaona. Pesa unazo, kila kitu unacho, lakini kwa kumshirikisha mkeo vitu vingi ulivyotarajia kuvifanya havikufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu una mke tatizo na unahitaji msaada ili kufanya urudi katika hali ya kawaida. Dalili ya 14. Dalili ya 14 kwa mwanamke mwenye jini mahaba ni kutokuhisi hamu ya tendo la ndoa. Wanawake wengi wanaishi na hawana hamu ya tendo la ndoa. Hajachoma sindano za uzazi wa mpango, hana stress za vikoba, maana hayo nayo pia yanawafanya wanawake wengi kupoteza hamu ya tendo la ndoa. Na ukijitia ufundi kutaka kumridhisha utavunjika mgongo wala humsaidii, kwa sababu yeye hana hisia kabisa. Yani yeye maisha yake anasubiri, anafikiria vikoba, anafikiria michezo ya kukausha damu, uzazi wa mpango umemwathiri, hapati hisia za tendo la ndoa. Yani wewe fanya unavyofanya, yeye anakuangalia kama dagaa kauzu yuko kwenye maji anasubiri kuchemshwa aliwe na ugali. Sasa ukiona mke wako au mpenzi wako hapati hamu ya tendo la ndoa, hajisikii hamu ya tendo la ndoa, akishiriki tendo hapati ladha. Maana kuna wanawake hasikii hamu, hata ile hamu ya kuhisi anataka, na kuna wanawake hata akilazimisha kufanya hilo tendo, hiyo haki yenyewe na hiyo hamu yenyewe ya tendo, hiyo ladha yenyewe ya tendo pia haipati. Kwa hiyo dalili ya 14 mwanamke ni kutokuhisi hamu ama ladha ya tendo la ndoa. Mwanamke ambaye hapati hamu wala ladha ya tendo la ndoa, mwanamke huyu pia ana dalili ya kuwa ana jini mahaba. Dalili ya 15 na ya mwisho, mwanamke kupenda starehe badala ya kupenda maendeleo. Dalili ya 15 na ya mwisho miongoni mwa nyingi, leo nimetaja chache, nitakuja kutaja zingine. Dalili ya 15 na ya mwisho kwa leo, mwanamke kupenda starehe kuliko maendeleo. Yaani mwanamke mwenye jini mahaba mara nyingi anapenda sana starehe kuliko maendeleo. Anapenda sana kuvaa nguo nzuri, anaweza kuwa na kabati lina nguo zote, lakini kitoka mpya anaitaka. Anapenda sana mapafimu ya bei mbaya, anapenda viatu sana. Yaani ukienda nyumbani kwake ana zaidi ya pea 30 za viatu, ana kanga zaidi ya pea 50, ana magauni zaidi ya 110, ana kila kitu. Yani ukimwangalia vile vitu vinavyomfanya ndani mwake na vitu vyake vya kumpendezesha yeye kama yeye, lau angeviuza saizi mngekuwa mshanunua kiwanja, badala ya kuishi maisha ya kupanga, mna kiwanja chenu mshaanza kujenga tofali moja moja. Lakini kwa kuwa una mwanamke ana jini mahaba, atapenda zaidi starehe kuliko kupenda maendeleo. Yaani mwanamke mwenye jini mahaba huwa anapenda zaidi starehe kuliko kupenda maendeleo. Wanawake wengi wenye matatizo ya majini mahaba wanapenda sana starehe na hawapendi maendeleo. Yaani yeye swala la maendeleo kwake ni mzigo, swala la maendeleo kwake ni shida, yeye anapenda zaidi starehe. Starehe kwake ndio kitu ambacho anakijali. Hizo ndio dalili 15 za kuthibitisha kwamba mwanamke huyu uliye naye, mpenzi wako au mke wako, amesibiwa na jini mahaba. Mpenzi mtazamaji, kabla ya kuangalia athari ya madhara yanayompata mtu ambaye ana mahusiano au ana shida ya jini mahaba, mtu mwanamke mwenye mahusiano naye au mwanamke mwenye ndoa naye ambaye ana jini mahaba, kabla ya kutambua dalili, naomba niitumie hii, mpenzi msikilizaji wangu, kukuomba sasa kuwakaribisha wadhamini wetu Islah Islamic Foundation watuletee tangazo muhimu ambalo linaandaliwa Islah Islamic Foundation. Kuna tukio kubwa na la msingi na muhimu sana, ili na wewe ni kuombe sasa, baada ya tangazo hili chukua hatua, uhakikishe kuwa mwana familia wetu, mwana memba wetu unaingia katika lile kundi la watu 100,000 ambao tunatamani kusafiri nao mwaka 2024 ili wawe membership wetu katika kipindi chetu cha miaka 5, wakafaidike na makubwa katika maisha ya Islah Islamic Foundation panapo uhai na majaliwa inshallah. Ni matumaini yangu utalisikiliza tangazo vizuri na utachukua hatua ili kujiunga na Royal Member Family Card ambayo itakufanya kuwa mwanachama wa Islah Islamic, na hivyo basi kuwa mwanafamilia. Ziko benefit nyingi utazipata ambazo tutazieleza mbele kwa faida yako inshallah.
Allah hutengeneza njia pasipokuwa na njia unapokwama, unapohisi kushindwa au unapoelemewa. Maisha hayako vizuri upande wako, uchumi umekwama, afya inadhoofika, familia nayo ni hali ngumu. Islah Islamic Foundation 2024, Sisi ni wewe, Loyalty Family Membership. Je, una kadi?
Mpenzi mtazamaji, baada ya maelezo hayo ya awali ya kuzungumzia dalili 15 za mwanamke mwenye jini mahaba, sasa ningependa kutaja athari ama madhara 6 yanayompata mwanamke na familia nzima kwa ujumla kwa watu wanaoishi katika mahusiano na wanawake wenye majini mahaba au mke mwenye jini mahaba. Katika madhara ambayo unaweza kuyapata kwa ujumla yake, la kwanza kabisa, kama ni mke huwezi kudumu naye katika ndoa. Mwanamke ambaye ana jini mahaba hawezi kudumu katika ndoa. Kwa hiyo itakupelekea wewe kubadili mahusiano au ndoa kwa haraka, manake utalazimika kuachana naye na utalazimika kutafuta mke mwingine. Kwa hiyo kuwa na mwanamke ana jini mahaba, ikiwezekana kama unaye sasa, jaribu kuangalia kama analo tatizo aondolewe, na kama unaingia kwenye mahusiano, kabla hujafanya maamuzi ya kumuoa, kwanza angalia dalili nilizozitaja. Ukihisi dalili hizi mwenzi wako anazo, kimbizana na kutatua changamoto ya tatizo kwanza, ili kuhakikisha kwamba mwenzi wako anaingia katika ndoa akiwa hana sign za jini mahaba wala hana jini mahaba. Lengo ni nini? Kuifanya ndoa utakayokwenda kufunga idumu, badala ya kuwa ndoa inayokwenda kwa muda mfupi na kuvunjika, kwa sababu itaingia tu kwenye migogoro na vikwazo, itavunjika. Sio hilo tu, jambo jingine ambalo unaweza ukajifunza kwa wewe ambaye ushaingia katika ndoa, ili kuinusuru ndoa ambayo naamini sasa iko kwenye migogoro, iko katika hali sio nzuri, inapumulia gesi, tumia fursa hii kuangalia dalili nilizozitaja nyuma. Kama zipo, tafuta njia ya kutatua changamoto ya tatizo hilo ili kuimarisha ndoa yako na mustakabali wa maisha yako. Na ikikupendeza, sisi Islah Islamic Dua Center tunatoa huduma hiyo, tunatoa majini. Majini wa aina zote katika kliniki yetu wanatolewa, na ni uhakika. Yani narudia tena, ni uhakika, hakuna jini anaweza kubaki kwenye mwili wa mtu akiletwa Islah Islamic Foundation biidhnillah. Hiki ni kituo cha dua na tuna weledi na taaluma ya kutosha katika kupambana na majini wachafu na kuwaondoa mwilini. Kwa hiyo kama mwenzi wako anasumbuliwa, kama mwenzi wako ni katika watu ambao wana tatizo hilo, basi jitahidi kuhakikisha kwamba unaondoa tatizo. Kwa hiyo madhara ya kwanza, mwanamke anakuwa hawezi kudumu katika ndoa, na madhara ya pili, mwanamke anakuwa hawezi kudumu katika mahusiano. Kwa hiyo anaweza asidumu katika ndoa au katika mahusiano. Namba mbili, madhara ya pili yanayoweza kutokea ama athari ya pili inaweza kutokea kwa mtu ambaye ana mahusiano au amefunga ndoa na mwanamke mwenye jini mahaba, atakuwa ni chanzo cha kuharibika kwa mambo yake yote ya mafanikio huyo mumewe. Kwa kawaida mwanamke yoyote akiwa na jini mahaba akawa amemshika na kumkamata sawasawa, ikiwa utaanzisha naye mahusiano, wewe umetengeneza vita na yule jini. Kwa kutengeneza vita na yule jini, yule jini anachofanya anaharibu mambo yako. Kwa hiyo wewe mwanamke, wewe mwanamume ambaye umeanzisha mahusiano au umemuoa mwanamke mwenye jini mahaba, ukiachilia mbali hili la kutokuelewana na kutokudumu katika ndoa, linaweza likatanguliwa na hili jambo la kumfanya mwanamke huyo akawa chanzo cha kuharibu maisha yako. Ndiyo maana kuna baadhi ya wafanya biashara baada ya ndoa wamefilisika. Ndiyo maana kuna baadhi ya watu baada ya kuoa wamekufa bila sababu. Ndiyo maana baada ya watu baada ya kuoa wamefukuzwa makazini. Ndiyo maana watu baada ya kuoa shughuli zao zimeharibika. Ndiyo maana watu baada ya kuoa mipango yao ya maisha imeharibika. Ndiyo maana baada ya watu kuoa tu marafiki waliokuwa wanamsaidia wamemkimbia. Lakini inaweza kuwa chanzo kikubwa katika haya, wewe unasababishwa na mkeo. Mkeo ana jini mahaba, na haya ni madhara katika madhara ya mtu mwanamke au mtu anaishi au mwenye mahusiano na mwanamke mwenye jini mahaba, atakuwa anajikuta hana mafanikio katika maisha yake, anajikuta anaharibu mafanikio ya mumewe. Kwa hiyo wako wanamume wengi walikuwa na maisha mazuri, lakini baada ya ndoa wameingia kwenye umaskini totally. Walikuwa na maisha mazuri, lakini baada ya ndoa wameharibikiwa maisha. Naomba nikwambie, na wengine wamepata hata baadhi ya maradhi baada ya kuingia katika ndoa, maradhi ambayo hawakuyatarajia kuwa nayo na kuharibikiwa kwa ujumla wake. Madhara ya tatu ya kuishi na mwanamke au Mwenzi ambaye au mwanamke ambaye ana tatizo la jini mahaba ni kuto kupata kizazi. Ni kuto kupata kizazi. Wanawake wengi wenye jini mahaba hawazai, na akizaa watoto wanakufa au mimba zinaharibika. Na ili azae atahitaji kunywa madawa sana. Atahitaji kunywa madawa sana. Wako wanawake wengi leo, ili azae lazima anywe makombe, lazima anywe mizizi, lazima afanyiwe maombi kanisani, lazima afanyiwe maombi msikitini, kwenye vituo vya dua. Yani hawezi kupata mtoto kama hajapewa dawa, hajafanyiwa maombi, hajafanyiwa dua. Yani hii ni moja ya dalili kwamba mwanamke ana jini mahaba. Kwa hiyo madhara mengine ni kupata shida katika kizazi. Utajikuta unapata shida sana kupata watoto. Na madhara ya nne ambayo anayapata mwanamume ambaye ana mahusiano na mwanamke mwenye jini mahaba au ameishi na ndoa katika ndoa na mwanamke mwenye jini mahaba ni kumfanya mume au mwenzi wake kuishi katika madeni. Yaani mwanamume ataharibikiwa na uchumi sana, mara nyingi atakuwa ana hali mbaya, maisha yake yatakuwa ya kukopakopa, maisha yake yatakuwa ya kuungaunga. Kwa hiyo mume atakuwa hana furaha ya maisha kiuchumi, badala yake ataishi na madeni. Wanamume wengi majumbani mnaishi na madeni kwa sababu ya lifestyle mnayoishi majumbani mwenu. Wanamume wengi mnaishi na madeni kwa sababu ya aina ya wanawake mlionao. Yaani mwisho wa siku kila unachokipata kinapita wima kwa sababu ya matatizo yanayokuwa created na shetani anayeishi na mkeo, ambaye inakusababisha wewe kuishi kwa madeni, kwa kukopakopa, kwa utapeli, kwa uongo, kwa shida, ili mradi ya kwako yaende. Kwa hiyo niombe tu wewe ambaye una tatizo hili usikate tamaa. Islah Islamic Dua Center tupo kwa ajili yako. Alhaji Dr. Sulle nakuletea kipindi hiki. Tunao utaratibu wa matibabu na kuondoa changamoto ya matatizo yanayokuzunguka na kurudi sawa bila ya mashaka yoyote. Athari ya nne ambayo anaweza kuipata, athari ya tano au madhara ya tano anaweza kupata mwanamke ambaye ana tatizo la jini mahaba au amesibiwa na jini mahaba, madhara ya tano ni kuishi bila maelewano na mwenzi wako. Mwanamke ambaye ana jini mahaba, moja ya madhara yake humfanya mwanamume kuishi bila maelewano na mwenzi wake kwa muda mwingi. Mara nyingi mwanamume ambaye ana mahusiano au ndoa na mwanamke mwenye jini mahaba, moja ya madhara anayokutana nayo ni kuishi bila maelewano na mwenzi wako kwa muda mwingi. Wanamume wengi hawana maelewano na wake zao. Wanamume wengi hawana maelewano na wenzi wao. Yaani maelewano yao ni ya dakika chache, magomvi ni mengi. Ukiona mko hivi, ujue mna shida na mnakokwenda mtakuwa na dhiki katika maisha na uchumi. Nadhani mna haja ya kupata msaada, na ikiwapendeza Islah Islamic Dua Center kwa namba hizo zilizopo chini zinaweza kukusaidia kumaliza tatizo hili, kwa sababu tuna uweredi wa kutatua changamoto za matatizo hayo, na wengi wamebadili maisha, wameenda kufurahia maisha baada ya kuishi katika maisha ya shida kwa kipindi kirefu. Dalili ya sita, amini madhara ya sita ama athari ya sita na ya mwisho. Mpenzi mtazamaji, dalili ya sita na madhara ya mwisho ya sita makubwa unaweza kuyapata ni kutokuwa na maendeleo katika maisha. Mara nyingi wanaume ambao wana mahusiano na wanawake wenye majini mahaba au wanamume ambao wameoa wanawake wana majini mahaba na hawakufanya jitihada za kuondoa changamoto, wana possibility kubwa ya kuwa na maisha yasiyokuwa na maendeleo. Yani wanakosa maendeleo katika maisha yao. Yani wanaishi maisha duni, wanaishi maisha ya shida, na hata kama ana uchumi basi maisha yake yanakuwa hayana raha, yani hana furaha ya ndoa. Wako wanaume wameoa wanawake wana uchumi mzuri, ana gari, ana kila kitu, lakini hana furaha katika ndoa. Yani ndoa magubu, magomvi, shida, karaha, kila muda matatizo tu katika ndoa. Hiyo ni dalili kwamba una matatizo ya majini mahaba, mkeo ana matatizo ya majini mahaba, na unaweza kuliondoa tatizo hili kwa kupigiana simu. Kwa hiyo hata kama uchumi wako ushaharibika, biashara zako zishaharibika, usikate tamaa, njoo tukae chini, tushauriane, tutatue changamoto hiyo ya mkeo na utarudi sawa na utakuwa sawa bila ya shaka yoyote. Mpenzi mtazamaji wangu, hizo ni athari sita anazozipata au madhara sita anayoyapata mwanamume anayeishi katika mahusiano au aliye na ndoa, anaishi katika ndoa na mwanamke mwenye jini mahaba, ambazo zinatokana na dalili 15 nilizozitaja za mwanamke mwenye jini mahaba. Lakini pia mwanamke mwenye jini mahaba anaweza kuwa na dalili ya kutokuolewa, akawa ni mtu mwenye kuahidiwa ndoa mara kwa mara. Wachumba wanaleta barua wanamkimbia, wachumba wanaleta posa wanamkimbia. Hiyo ni dalili nyingine inaweza kujitokeza, na nimeona niizungumze kwenu wanawake. Ukijiona umekaa nyumbani, dalili hii na kutokea kuwa watu wanakuchumbia bila kuingia kwenye mandoa, mahusiano yasiyodumu wala kuingia katika ndoa, wewe ujue una tatizo na unahitaji msaada. Na ikikupendeza njoo Islaah Islamic Foundation tukusaidie. Lakini hata kama uko nje ya nchi, tunao utaratibu mzuri wa kukusaidia na kurejesha katika mazingira mazuri. Nimesema huko mwanzo, hata baadhi ya wanawake wenye majini mahaba imekuwa chanzo cha kuharibu maisha ya watoto wao. Watoto wamekuwa wagonjwa, hawadumu katika ndoa, kazi zao zimeharibika, biashara zinakwenda mlama na mengine mengi yanaharibika kwa sababu ya tatizo la kuwa na jini mahaba. Mpenzi mtazamaji wangu, baada ya maelezo haya, niwaombe Islaah Islamic Foundation, wadhamini wetu, watupe tangazo muhimu kabisa la Loyal Membership Family Card ambalo kila mmoja anatakiwa kushiriki. Nawe ni miongoni mwa watu ambao wanapaswa kupata kadi. Namba za simu, sikiliza tangazo, zingatia namba za simu ili ufaidike katika jambo hili kubwa na muhimu kabisa la kuwa mwanachama wa Islaah Islamic Foundation. Tena furaha zaidi na kwako ni faida kubwa kuwa mwanachama katika wanachama wa mwanzo kabisa wa Royal Membership Family Card ambao mmoja wao ni wewe. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah hutengeneza njia pasipokuwa na njia unapokwama, unapohisi kushindwa au unapoelemewa. Maisha hayako vizuri upande wako, uchumi umekwama, afya inadhoofika, familia nayo ni hali ngumu. Islaah Islamic Foundation 2024, sisi ni wewe. Loyalty Family Membership. Je, una kadi?